Jambo usilolijua. Namba 1. Pweza hana moyo mmoja, anayo mitatu na damu yake ina rangi ya bluu. Namba 2. Vita fupi kuliko yote ilikuwa ndani ya dakika 38 tu. Ilikuwa ni vita kati ya Uingereza na Zanzibar tarehe 27 Agosti 1896. Namba 3. Kicheko kikali kinaweza kupelekea kifo. Kucheka kwa nguvu kunaweza kukupelekea kukosa hewa na mshtuko wa moyo. Jambo usilolijua. Namba 1. Upana wa bara la Australia ni kubwa kuliko mwezi. Ukubwa wa kipenyo chake ni kilomita 4000 huku mwezi ni kilomita 3400 tu. Namba 2. Uvaaji wa headphones unaweza kuongeza bakteria katika masikio yako. Namba 3. Nyimbo ya taifa ya nchi ya Uhispania haina maneno rasmi. Ni moja kati ya nchi chache ambazo nyimbo zake za taifa hazina maneno rasmi. Nchi nyingine ni Bosnia, Herzegovina, Kosovo na San Marino. Jambo usilolijua. Mwaka 1939, binti wa miaka 5 alipewa ujauzito na kujifungua mtoto. Jina lake anaitwa Lina Medina. Mbu ana uwezo wa kutambua kundi lako la damu kwa kunusa tu. Si kama grupu lako la damu ni grupu O, uwezekano wa kung'atwa na mbu ni mkubwa ukilinganishwa na mtu ambaye ana kundi lingine la damu. Iwapo kama ukiongeza chumvi kwenye nanasi, itakuwa tamu zaidi. Chumvi inaondoa uchachu katika nanasi na kulifanya liwe tamu zaidi. Hizi ni tamaduni ambazo zitakuacha mdomo wazi. Katika nchi za India na Fiji kuna utaratibu wa watu kutembea peku juu ya mawe au makaa yenye moto mkali, ikiwa ni moja kati ya ibada za kiimani na kuonyesha ujasiri wao. Katika kabila la Dani lililopo Papua New Guinea, walikuwa na utaratibu wa kukata vidole kwa vijana wanaokuwa, ambapo vidole vikikatwa na damu inapotoka, basi wanachoma mikono yao ili kukausha damu. Lengo ni kuonyesha ukakamavu tu. Huko India, katika kijiji cha Solapur, kulikuwa na utaratibu pale mtoto mdogo anapozaliwa, basi wanawake humrusha mtoto huyo kutoka juu ya kilima na wanaume waliokaa chini watamdaka mtoto kwa kutumia nguo maalum. Hii iliaminika kuleta baraka na bahati kwa mtoto. Na huko Tibet kuna utamaduni kwamba mtu akifariki, basi mwili wake unawekwa juu kabisa ya mlima mrefu na kisha kuuacha ili uliwe na ndege wale wanaokula mizoga. Lengo ni kumsaidia marehemu katika safari yake huko aendako. Jambo usilolijua. Konokono anaweza kulala kwa miaka 3. Hufanya hivyo ili kuishi muda mrefu kama eneo ambalo yupo kuna joto kali. Mdomo wa kiboko ni mpana kiasi kwamba anaweza kumeza gari dogo la michezo. Mbu ndiye mdudu anayesababisha vifo vya watu wengi zaidi kuliko wanyama wengine wowote. Watu zaidi ya 725,000 kila mwaka wanafariki kutokana na magonjwa yanayosababishwa na mbu. Jambo usilolijua. Katika dola ya Rumi ya kale, mikojo ilitumika kusafisha kinywa, lakini pia ilitumika kusafisha vyoo. Jambo la kushangaza zaidi, walinunua mikojo kutoka kwa Wareno tena kwa bei kubwa mno, ikiaminika kwamba mikojo yao ni mizuri sana kung'arisha nguo zao. Kama ungependa mwendelezo mzuri wa stori hii, tafadhali hakikisha umesubscribe chaneli yangu kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kupata stori mpya zote pindi tu ninapoziachia. Asante.